Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Nyinyi nafikiri nyinyi ni watu ambao mnadili na vitu vya digital kila siku, mnaelewa hii elimu. Kwa hiyo hicho ndo kitu muhimu, tusijibane kwenye nani. Na mimi to be honest nimekuwa nawapa sana masikio. Ukiangalia kama hii promotion hata nilivyokuwa nafanya, nimekuwa nasikiliza zaidi Jay Melody, namuuliza bwana, tuna promote vipi? Yaani nimefuata zaidi ushauri wake kuliko nilivyokuwa navijua mimi. Umeelewa bana blaza, hapa tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, sawa. Lazima niheshimu kwa sababu anafanya vizuri. You understand?
Yeah.
Hicho ndo kitu muhimu na.
Okay. Ommy Dimpoz, ulivyochukua simu yako hapo baada ya mimi kuona wallpaper na umekutana na mastaa wengi sana ulimwenguni. Hivi umewahi kujutia labda kuposti picha ukiwa na star fulani au kuna picha ambazo uko nazo za mastaa wakubwa duniani ambazo hujawahi kupost?
Kama wanavyosema ni kwamba mimi kwanza pia lazima na kuna kule kujitambua, kwa maana naamini mimi kama Ommy, hata kama nimekutana na star mkubwa kiasi gani ambaye najua huyu ni global superstar, kwamba anajulikana pengine dunia nzima, lakini cha kwanza lazima nihakikishe kwamba nimepewa introduction. Yaani siwezi tu kumfuata mtu, bana fulani, mimi sio fulani, naomba tupige picha tufanyaje, kwa sababu at the end of the day hata na mimi kuna watu wananiheshimu, wananikubali. Yani siwezi tu kujishusha kwa sababu ya kutaka kuwaonyesha watu bongo kwamba nimekutana na fulani. Lazima mazingira yawe rafiki ya mimi kukutana na huyo mtu, kwa maana labda nakutana na fulani lakini nimepewa pia introduction, bwana huyu anaitwa Ommy, labda ni msanii kutoka Tanzania, hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hata mtu anapokupokea anakupokea kwa heshima fulani, umeelewa? Na ndio maana unaweza kukuta mazingira na picha anazokutana nazo na watu naokutana nao, tunaweza kutengeneza ushikaji kwa sababu tulipata proper introduction.
Okay.
Umeshanaelewa? Lakini wapo wengi ambao mimi kwanza nikikutana na iwe msanii, mwanamichezo au nani, kama sijawa introduced siombi picha wala siendi kumwomba picha, kwa sababu unaweza ukajikuta umezalilika ndugu yangu, ukaenda pale pengine mlinzi kakusukuma ukafanyaje, haya mtu karekodi lile tukio, unaonekana da jamaa alikuwa na struggle kuomba.
Okay.
Wewe unadhani katika hali ya kawaida nitajie Ronaldo amepiga selfie na watu wangapi? Wengi. Lakini kuna mazingira selfie kwamba labda mfano niko hapa, Ronaldo yuko kwenye gari, unaomba selfie, hajashuka, yuko hapa hapa. Lakini hata mkiangalia content nilizopost kipindi niko Manchester zilikuwa zinaonyesha niko na wachezaji, sio Ronaldo. Ronaldo of course picha ilienda viral kwa sababu ya ukubwa wake, lakini nilionyesha pale kwamba niko na wachezaji wote kwa sababu nilikuwa sehemu ambayo nimekaribishwa na nimekuwa introduced kwamba huyu ni msanii kutoka Tanzania anafanya hivi na hivi. Mfano juzi nilivyokuwa Europe tulikuwa na kina Diamond. Baadaye mimi nika visiwa vya Ibiza nikutana na Captain Carvajal yule wa Real Madrid. Umeona? Na nilivyokuwa introduced yeye mwenyewe akasema, one of my wish ni kuja Tanzania. Nataka kwenda kuja Zanzibar. Kwa hiyo tu exchange nini na contact na social media. Ndio maana utaona hata kwenye Instagram yake nimemfollow na yeye amenifollow. You understand? Lakini kwa sababu gani? Mtu aliotu introduce alituintroduce kwamba sawa wewe ni fulani lakini huyu pia naye ni fulani. Dunia ina mastaa wengi sana. Umeelewa? Kila kona, kila pembe ya dunia. Na unakuta sisi tuna watu ambao tunawajua. Unaweza ukaenda Brazil kuna watu kwa wana followers hadi milioni 200. Lakini huku hatuwajui kabisa. Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Okay. Ommy Dimpoz, kwa kumalizia malizia kabisa, wewe ni mtu ambaye Marekani unaijua sana.
Ndio.
Stori kubwa ambazo sasa hivi ziko mitandaoni na ambazo hata watu wameanza kufukua makaburi ni kumhusu star rafiki yako msanii wetu mkubwa ambaye anafanya vizuri hapa nchini kwetu Diamond Platnumz kwenda kwa P Diddy. Lakini pia imefukua makaburi hata ile interview ambayo Alikiba aliwahi kufanya miaka mingi iliyopita kwamba alinusurika kubakwa Marekani.
Ukiangalia pia na haya mambo haya, aliwahi kusema ukiambatanisha pia na haya ambayo yanamkumba Diamond, masuala ya P Diddy na nini, labda wewe ambaye umewahi kwenda Marekani na unawajua mastaa wa Marekani, unaweza kutusaidia kidogo hapa, nini ambacho huwa kinatokea mastaa labda mkienda Marekani, na hizi issue kwa nini zinakuja namna hii, na kwa nini na wewe ulisema unatoa iPhone lakini hakuna masharti ya P Diddy?
Hiyo sijasikia. Anyway, nachoweza kusema ni kwamba unajua vitu sasa hivi viko kwenye mambo ya P Diddy yako kwenye trend. Umeshanielewa? Na kama mnakumbuka Diamond mwenyewe alifanya interview ndo akasema kwamba nilienda nyumbani kwa P Diddy na nini. Lakini sio kwamba kila alienda nyumbani kwa P Diddy labda amekutana na labda vitendo hivyo ambavyo sasa hivi P Diddy anakuwa accused. Na mtu anapokuwa accused kuna vitu amekuwa amevifanya na pengine kuna vitu hajavifanya vile vile kulingana na mazingira. Hatujui watu kwenye hiyo kesi waliokuwa behind ni kina nani na wana sababu gani za kumwataki jamaa na kufanya hivyo. Hiyo anajua mwenyewe P Diddy na Mungu wake. Lakini nachoweza kusema ni kwamba watu wengi wameenda pale kwa sababu hata asingetokea maneno haya tunayoyazungumza sasa hivi, kwa sababu vimetokea tu vitu kama hivi, lakini hakuna mtu yote ambaye labda hapa angepata opportunity ya kusema kwamba bwana unatakiwa ukutane na P Diddy, angesema no. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, sio kila aloenda ameenda kwa Diddy pale amelalamika au kakutana na vitendo kama hivi. Na ukiangalia tuseme, manake Diddy alikuwa anaandaa party nyingi, sometime anahudhuria, mtu wake wa karibu alikuwa Jay-Z. Kwa hiyo ina maana alikuwa anamfanyia vitu hivyo Jay-Z. Mbona Jay-Z hahusishwi? Kwa hiyo ametenganisha kwamba Jay-Z naye ni tajiri mkubwa kama Diddy, hawezi kumfanyia hivyo. Kwa hiyo hata huyo Diddy kama kweli alikuwa kuna hivyo vitu anavifanya, lakini sidhani pia alikuwa anavifanya ni kwa kila mtu. Na pengine alikuwa anafanya na watu ambao labda walikuwa wanapenda kufanyiwa. You understand? Kwa hiyo mwisho wa siku ukweli utakuja utajulikana mpaka ulipofikia. Ila nachojua sasa hivi Bongo imegeuka kama topic kubwa, kwa sababu unajua Bongo kitu kikitrendi watu wana na uhakika ukiangalia, ukiachana na Marekani, pengine huko Afrika, Tanzania ndio watu tumeshupalia mambo ya Diddy, Diddy, Diddy. Umeelewa? Lakini ndio topic imetokea, huwezi kuzuia watu kuacha kuongea.
Okay.
Kwa hiyo na ingekuwa hata wao waloenda wangekuwa labda kuna vitu vibaya vimefanyika, wasingekuja kuongea na kufanya interview labda kuwa proud au kusema bana nilienda nikakutana na Diddy na nini. Lakini pia humo humo kumbuka ndo upepo, watu wanatembelea upepo humo humo. Kwa hiyo mtu mwingine tena kwa sababu ishakuwa topic, na mimi acha nitembee na upepo huo huo. Mwisho wa siku hapa baada ya wiki tu tutasahau.
Okay.
Umeelewa? Tazuka topic nyingine, watu wataendelea na maisha kama kawaida.
Okay. Swala mwisho, swala la Zuchu kule.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.